Heri mimi hata nina wakili. DIGDAA wakili wako nani? Seneta Faki Mwinyi Haji, Mungu aniekee. We sieri mimi hata seneta atani represent na aniambia nitakuja mwenyewe kesi zako mama, mimi ni mimi nije mwenyewe, eh? Na sija hey, yani my senator, my choice, he will represent me. We uogopi? Yani nakudai alafu mwisho wanitisha mimi. Wabomoa nyumba wajenga baraza utalala wa? Hey, kama nacheka kama nalia vile. Mi nipe haki yangu tuachane mi na wewe. Hujawahi nifadhili wala ambao wanifadhili wenyewe twafadhiliana, siongei lolote, lakini wewe hujawahi nifadhili, alafu mdomo mwingi. Yani mtoto wa kiume si riski, mdomo mwingi. Hata bora mtu kunyamaza kuliko kila siku nitakupa leo, nitakupa, nina pesa leo, sijui nina deni, nitashika milioni 2. Mi sitaki stori za bunuasi. Kama huwezi huwezi tu, nipe muda. Mi pia binadamu naelewa, lakini haya mambo yako haya wazidi kunitibua. Mi mwenyewe network blunder. Nakaa nachomeka matiti, we uje tu mwenyewe. Haiendi hivyo wewe, we nipe bana. Chi utaelewa. Mi nashangaa na wanaume wengine kama hawa kina Kolige. Kolige Tasila iwakudai, ulienda ukachukua wigi za laki nzima, wajifanya watakafurahisha bibi. Kwangu nkuja nchukua chakula, kulipa pia nshida. We kila siku hiyo mpesa ndogo ntalipa, pesa ndogo ntalipa. Si ulipe madeni Kolige, si ulipe madeni. Wewe umfanya makazi kibao na shangaa pesa una. Sasa mimi na Tasila hatukuonei huruma, twataka pesa yetu. Peana laki kwa Tasi, peana 70 kwangu, tuachane na wewe. Sisi tutaanguka na wewe, hatutaki kujua. Wewe ni ule ambao ulikuwa ni wabomoa nyumba, wajenga baraza, uingie Sheba Showbiz, ulipe laki, laki 2, ukitoka hapo ujaluo kazi. Kolige bana, hebu tulipe bana please. Tumenyamaza, acha sasa tuongee, tulipe, tulipe. Hatukukutuma wewe uje kwetu. Huyo bibi mbibi yako wewe, kama wataka kumpamba mnunulie kuliko kukopa. Kolige, una nini?
Yaani nimeamka na shangaa. Kolige, Kolige wanitisha mimi na wakili. Huyo wakili alikwambia uje kwangu uchukue chakula bila kulipa? Kolige, niko tayari na hivyo vita. We ni mwanamume, uamke asubuhi utume message karibu 800, si ulipe tu hiyo 70 yangu, mambo yaishe. Niko tayari na huyo wakili wako. Kama alikutuma uje kwangu kuchukua chakula usilipe, manake maisha yangu ni yake. Huyo wakili wako niko tayari naye. Tafuta mtu wa kutisha, lakini si DIGDAA. Wafikiri mimi utanitisha? Ati nakudai alafu wanitisha? We naona una mdudu kwenye kichwa wewe. Nipe haki yangu, nakwambia tena. Mimi utanipa haki yangu, sikukutuma uje kwangu kuchukua chakula. Sikukutuma. We nilipe pesa yangu. Huyo wakili awe wakili awe nani? Kwani huyo wakili ni nani? Ataniambia kama alikuambia, alikutuma uje kwangu kuchukua chakula. We Kolige, naona safari hii wachizika. Wakumbuka UK umfika unsoma nini empty, umfanye Eveready, umpiga tenda za upepo wewe, wanawake wote wakudai huku nje. We tulipe bana, usitutishe na mawakili. Tuko tayari pia sisi. We ukileta na si twaleta. Pesa za kulipa huna, una pesa za kuita wakili? Jishikililie Kolige, ebu nilipe haki yangu wewe, mwizi mkubwa wewe. We unakuja kukoni kiwete, wewe akili yako nzuri wewe, alafu eti unanitisha. Niko tayari na wewe, ndo nimeamka, niko tayari na wewe. Leo nitakufata paka kazini kwako, ntaleta noma, iache iwe noma, nalilia changu haki.
Wa! Kuanzia leo Dini yangu mimi mwenyewe. Mtu mzima wenda msikitini, watoto wako wenda msikitini, wajifanya wewe ndio kiongozi wa imamu. Watu LGBTQ imesambaa walai. Swala watu hamsa. Sijaamini macho yangu nilichokiona jana. Na kuheshimu. Oh! Oh! Mtume asimame, mwandazima okote matakataka. Kuanzia leo dini yako ngani? Mimi mwenyewe. Wale ogopa mtu anejua, anayejifanya anajua dini, si Ukristo si Uislamu. Kaa mbali naye mtu huyo mazee. He, lisemalo lipo na kama halipo lipo njiani. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mtoto msikitini, baba msikitini, kumbe nyote wawili kalakata poskwa, nyote makutana mahali. Mungu atusamehe. Sijataja mtu. Sijataja mtu. Lakini haya.